Twende kitabu cha pili, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha kwanza nimesoma Marko sura 10 mstari wa 46 hadi wa 52, lakini twende Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wakati huu pia ambao umenipatia kusimama mahali hapa na hasa kusema kila ambacho Mungu umeweka ndani ya moyo wangu siku ya leo. Asante moyo wa kila mmoja ambao umeuandaa na kuwa tayari kupokea kutoka kwako Mfalme. Naomba unitumie kama ulivyokusudia na kwa mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako takatifu. Asante Bwana kwa neema na kibali ambacho umeachilia siku ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Kwa wale wanaoandika vichwa vya jumbe, nimekiita kichwa cha ujumbe ushindi dhidi ya tatizo lako. Ushindi dhidi ya tatizo lako. Yaani kwa tafsiri nyepesi ni kwamba unawezaje kushinda dhidi ya tatizo lako ulilokuwa nalo? Ndio maana nikasema ushindi dhidi ya tatizo lako. Nimesoma vitabu viwili tofauti. Kitabu cha kwanza nimesoma habari za mtu mmoja aliyeitwa Bartimayo, kipofu aliyekuwa akiomba. Sio kwamba alikuwa anamwomba Mungu, alikuwa akiomba, maana yake akiomba pesa, omba omba. Tatizo lake alilokuwa nalo lilipelekea aishi katika maisha hayo, Bartimayo kipofu. Lakini nikamsoma mama mmoja aliyeitwa Ana. Yeye alikuwa na tatizo la mtoto au la uzao. Lakini katika hao wawili niliowasoma, wote walifanikiwa kushinda tatizo walilokuwa nalo. Wote hao wawili niliowasoma kwa leo, au vitabu nilivyovisoma hivi, vimetupa mwelekeo mzima dhidi ya ushindi walioupata kwa habari ya tatizo walilokuwa nalo. Kusudi langu la ujumbe mapema kabisa ni kukueleza kwamba Yesu yuko tayari kuondoa tatizo ulilokuwa nalo. Hilo ndio kusudi kubwa la ujumbe wangu kwako siku ya leo. Sasa naomba nizungumze mambo yaliyopelekea tukapata shuhuda za hawa ndugu zetu waliokuwa na tatizo na wakapata ushindi dhidi ya tatizo matatizo waliokuwa nayo. Maana yako mambo ya msingi, unapoona jambo kwenye Biblia limeandikwa na limepata majibu, kuna fundisho, kuna somo ya kutusaidia kuelewa na kufahamu hao wenzetu waliwezaje kupata ushindi katika hali waliokuwa nayo, katika mazingira waliokuwa nayo. Usiishie tu kufurahia muujiza uliotokea, macho kuona, ana kuzaa. Sawa, tunafurahia kwa sababu Mungu alifanya, Mungu alitenda. Lakini usipojua kwa nini ifikie hatua Mungu akatenda, kwa nini Mungu akafanya wakaondoka kwenye tatizo walilokuwa nalo au kwenye shida waliokuwa nayo, nini kilipelekea? Ukifahamu itatusaidia, itanisaidia, itakusaidia hata wewe leo unapokutana na tatizo au unapokutana na mazingira fulani kwenye maisha yako, utakuwa umepata somo la kukusaidia wewe ili uweze kuondokana na tatizo ulilokuwa nalo. Ndio maana nikasema ushindi dhidi ya tatizo lako. Jambo la kwanza la kujifunza katika ushindi walioupata Ana pamoja na Bartimayo. Jambo la kwanza, tambua kuwa tatizo ulilokuwa nalo ni la kwako. Tambua, ukitambua kwamba tatizo nililokuwa nalo, ili tatizo nililokuwa nalo ni la kwangu, kwa tafsiri nyepesi ni kwamba halimuhusu mtu yoyote. Si kama utakuwa umenielewa. Shida uliyokuwa nayo, hali uliyokuwa nayo, kwamba hii tatizo nililokuwa nalo hili ni la kwangu, halimuhusu mtu yoyote. Hata kama uko na rafiki yako, hata kama uko na ndugu yako, maadamu una tatizo, hilo tatizo wala halimuhusu rafiki yako, hilo tatizo wala halimuhusu mama yako, hilo tatizo wala halimuhusu mtu yoyote, ni la kwako. Utambue hilo, ufahamu hilo. Tumesikia ushuhuda hapa, dada alipata maombi yaliyofanyika, amepata wazo na hilo wazo limepata wafadhili. Sasa katika hali aliyokuwa nayo, shida aliyokuwa nayo, hakuna mtu aliyekuwa anahusika na shida yake aliyokuwa nayo. Ilikuwa ni shida ya kwake mwenyewe. Bartimayo kilichompelekea mpaka akajua akapata ushindi ya tatizo lake, alijua tatizo hili la mimi kutokuona halimhusu mtu yoyote, ili tatizo ni la kwangu. Anayeumia ni mimi, anayeteseka ni mimi, anayedharauliwa ni mimi. Jamani, nazungumza ushindi dhidi ya tatizo lako uliokuwa nalo, ili upate ushindi dhidi ya tatizo uliokuwa nalo. Kwa lugha nyingine, hata ukijaribu kuonyesha huruma kwa mtu mwingine, unajua kuna mtu anajaribu kuonyesha tatizo lake kwa huruma kwa watu wengine ili wakuhurumie. Angalia Hana, nimesoma kitabu cha Hana. Huyu ni mme wake. Umeyasikia maneno aliyokuwa anamwambia mume, anamwambia Hana alitambua kwamba tatizo la kutokuzaa hili sio la mme wangu, yeye mwenzangu tayari ana watoto, tatizo hili ni la kwangu mimi kama mimi. Na ndio ilipelekea Hana akawa na mzigo wa kumtafuta Mungu, wa kumwita Mungu. Na ndio nataka nizungumze, ukitambua tatizo ni la kwako, ukigundua kwamba shida ni ya kwako, lazima ndani yako utakuwa na mzigo wewe kama wewe wa kumtafuta Mungu kwa ajili ya tatizo ulokuwa nalo. Na ndio maana kuna watu wengine ana tatizo hata wakati wa maombi, yeye kuhangaika au kutafuta Mungu aliye hai ili ashughulike na matatizo yake, ili aweze kutoa katika tatizo lake, anakaa kimya, na mwingine hana hata mpango, na mwingine anakuwa anasubiri wakati wa kuombewa. Hana, hakuna aliyemuinua kutoka nyumbani kwake kwenda hekaluni, pamoja na ubembelezi wa mume wake, pamoja na kutiwa moyo kwa mume wake, lakini yeye katika ufahamu wake alitambua kwamba tatizo hili nililokuwa nalo ni la kwangu. Kwa hiyo tambua kuwa tatizo lilokuwa nalo ni la kwako, halimuhusu mtu yeyote. Hakuna anayeshiriki matatizo au maumivu ulio nayo au hali uliokuwa nayo. Na ukikubali, ukielewa hilo, kuna kitu kitazaliwa ndani ya moyo wako, kuna hali itaendelea ndani ya moyo wako. Jambo la pili, mambo ya muhimu ili upate ushindi dhidi ya tatizo lako. Jambo la pili ni kuto kujihesabia haki juu ya tatizo ulilokuwa nalo. Kuto kujihesabia haki katika tatizo ulilokuwa nalo. Bartimayo alipokutana Yesu, akuonyesha miguu, akuonyesha macho, uone. Yeye aliinua sauti yake mbele za Yesu. Neno moja tu, hatuoni maombi mengine anayozungumza. Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Maana yawezekana tatizo lilokuwa nalo na listahili, yawezekana kuna mambo yalifanyika, yawezekana kuna vitu ulivifanya, yawezekana kuna mambo yalifanyika, yawezekana kwenye usichana wako leo umeolewa unatafuta mtoto, lakini yawezekana kwenye usichana wewe ulitoa mimba sana. Leo nasema nataka mtoto, sawa, tatizo hilo lipo, ndio nakubali lipo, lakini kanuni mojawapo ili uondoke tatizo ni kuto kujihesabia haki. Hakujihesabia haki katika tatizo alilokuwa nalo. Alichokifanya Yesu ni rehemu, kuto kujihesabia. Jambo la tatu, ushindi dhidi ya tatizo lako. Jambo la tatu, chukua hatua ya imani kukabiliana na tatizo. Na nazungumza mambo yanayoweza yakasababisha ukapata ushindi dhidi ya tatizo lako. Nimesema la kwanza, tambua kuwa tatizo lilokuwa nalo ni la kwako. Kwa lugha nyingine, halimuhusu mtu yoyote. Halimuhusu mchungaji, halimuhusu baba, halimuhusu mama. Hilo tatizo ni la kwako. Mbili, nikasema usihesabie haki katika tatizo lako ulilokuwa nalo. Tatu, chukua hatua Ya imani kukabiliana na tatizo. Chukua hatua ya imani ili ukabiliane na tatizo. Kuna mambo matatu hapo nitayaweka vizuri kwa mtu aliyechukua hatua ya imani ya kukabiliana na tatizo. Mambo kama matatu. Chukua hatua ya imani ili kukabiliana na hilo tatizo. Bartimayo alipogundua na tatizo, jambo la kwanza alolifanya, Biblia inasema alikaa kando ya njia. Sio pale alipokuwa anaomba, alienda pale ambapo Yesu anapita, kwa sababu alisikia habari za huyo Yesu. Warumi 10:17 Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Chanzo cha imani, imani inapokuja ndani ya mtu lazima asikie. Sasa imani katika Mungu lazima usikie neno la Kristo. Imani katika Mungu, kinachozaa imani ndani ya mtu ya Mungu, lazima chanzo chake asikie neno la Kristo. Yesu ni neno, alivaa mwili. Biblia inasema tukauona utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Bartimayo alichukua hatua ya imani kukabiliana na tatizo alilokuwa nalo. Alisikia habari za Yesu, imani ikaumbika ndani yake. Yawezekana alishasikia Yesu anafungua vipofu, yawezekana alisikia Yesu anaponya viwete, yawezekana alisikia Yesu anafufua wafu. Alisikia, imani ikaumbika ndani yake. Na ilipoumbika ndani yake akasema hapana, na kwenda kukaa Yesu anakopita. Akachukua tendo la imani la kukabiliana na tatizo, akamwendea Yesu. Hana alipokaa katika hali ya kukosa uzazi, kilichopelekea Hana pamoja na maneno aliyoambiwa, na yeye alichukua hatua akaenda hekaluni. Kwa hiyo nafikiri asingeombea pale ndani. Akasema hapana, na kwenda mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Kwa sababu tofautishe kati ya agano la kale na agano jipya. Agano la kale maana yake Mungu alikaa hekaluni. Kumbuka palikuwepo na sanduku la agano. Kwa hiyo Mungu alikaa hekaluni. Ndio maana watu walienda hekaluni kukutana na Mungu aliye hai. Lakini Bartimayo, agano jipya, Yesu alikuwa anapita mahali popote. Yesu akipita, Biblia inasema alipopita Yesu alitenda mema. Tuliimbiwa hata tulijua ya kwamba kila mahali Yesu alikopita alitenda mema. Yesu hakuwa ni wa kukaa hekaluni. Yesu alikuwa anatembea, maana alivaa mwili, tukaona utukufu wa Mungu. Kila mahali akipita utukufu wa Mungu aliye hai unadhihirika. Kila alipokuwa anapita utukufu wa Mungu aliye hai unapita. Na mimi nataka nikusaidie jioni ya leo, ukiamini ya kwamba Yesu Kristo anafanya, anatenda, ikikaa ndani yako mahali popote ambapo Yesu anaabudiwa, mahali popote, uwe nyumbani, ukichukua hatua ya imani, uwe na uhakika Yesu Kristo aliye hai atakutendea, atakuponya, ataondoa tatizo lako ulilokuwa nalo. Swala msingi ni kuwa na imani kwa huyu Yesu Kristo aliye hai. Bartimayo akaenda kando kando ya njia. Kwa nini? Alisikia, alichukua hatua, akaenda kando kando ya njia. Anajua Yesu atapita hapa na mimi napenda kaa hapa. Kwa hiyo kupata habari za Zakayo yule mfupi, naye alisikia habari za Yesu, akawahi, akapanda juu ya mkuyu. Nataka nimuone Yesu, nasikia habari zake. Imani tayari kwa ndani yake. Lazima ili ukabilie tatizo, lazima uchukue hatua ya kumwendea Yesu. Jambo la pili, katika hali ya kuchukua hatua, lazima ukubali kushinda vizuizi. Uwe tayari kushinda vizuizi. Unapochukua hatua ya imani kukabiliana na tatizo, uwe tayari kushinda vizuizi au kukabiliana na vizuizi vya wewe kuzuia usiweze kufanikiwa au tatizo lisiweze kuondoka. Vizuizi. Kizuizi cha kwanza cha Hana sio Penina.
Sio Penina. Kizuizi ambacho kimekaa ili asiweze kukabiliana na tatizo lake. Kizuizi cha kwanza ni mume wake. Sema kweli. Naomba nikusomee. Tuone mume alikuwa anawaza nini na alikuwa anafikiria nini. Mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema hivi. Elikana, nilisoma mstari. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani uli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka ya kuchukua hatua hiyo. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Heli kuhani alikuwa akiketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Elikana anamwambia, mimi si bora kuliko watoto 10? Nini kinakutesa? Nini kinakusumbua? Kila unachokitaka unapata, chochote unachokitaka unakitaka. Ndio maana kwamba tatizo halikuwa la Elikana, tatizo lilikuwa ni la Hana. Maana kwamba tambua kwamba tatizo ni la kwako, si la mtu mwingine. Kwa hiyo Hana alitambua kwamba tatizo ni la kwake, sio la mume wake. Kwa nini? Elikana kwake ilikuwa sio jaribu, alikuwa na watoto. Kama unavyoona Tanzania, nenda kwenye ndoa ambayo mume ana watoto alafu mama ana watoto, uone mama mzee atakaokuwa nao na baba kama ni sawa sawa, aone kila mmoja analichukua hilo tatizo, ndio utaelewa ninachokiongea hapa. Hana akachukua hatua kwa tafsiri za baba, hayo yote unayoongea kwa tafsiri nyepesi kwamba yote uliyosema sikuelewi. Halo, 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 hayo yote unayosema mheshimiwa, sawa, lakini sikuelewi. Niyesema akainuka ili kuthibitisha kila ambacho umekisema, mimi na wewe hatuko sawa sawa. Mimi naamini katika huyu Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima pale unapoamini kwa habari ya tatizo lako, lazima uwe na uhakika ya kwamba vitainuka vikwazo vya kupima kile ulichokiamini, kana kwamba utachukua hatua gani ili kukabiliana na hilo tatizo ambalo unalo. Na kwa taarifa yako, hata Bartimayo alipojaribu kufika pale kando kando ya njia ili aweze kukutana na Yesu, hata naye pia waliinuka wakamwambia, acha kupiga kelele, acha, acha, hatutaki kelele. Vikwazo huinuka, vikwazo vitainuka ili kupima kile ulichokiamini. Shida sio vikwazo, vikwazo vitainuka ili kukipima au kupima kila ambacho umekiamini. Nisogea kidogo nikamsoma yule mama alikuwa anatoka damu miaka 12. Siku anakutana na muujiza wake. Unaweza ukajiuliza alikutana na vikwazo vingapi sana ili akutane na shida na tatizo lake liondoke. Alikutana na vikwazo vingapi? Cha kwanza ni watu. Sio unalijua hilo kwamba mwanamke hakuruhusiwa akiwa kwenye hedhi akutane na mwanaume yoyote, yani kumgusa. Maana yake ilikuwa ukimgusa na huyo aliyemgusa naye anakuwa najisi. Amekaa kwenye tatizo miaka 12, lakini pia amekaa katika hali ya kunyanyapaliwa miaka 12 bila kugusana na mwanadamu yoyote, kwa sheria ya mwanamke ambaye anatokwa damu. Kwa lugha nyingine, yeye wakati anatoka, cha kwanza ilikuwa ni kizuizi cha kwanza, atakutana na watu, atamfikiaje huyu Yesu? Lakini alipoamini akasema, potelea mbali, nataka kutoka kwenye ile tatizo. Kila kizuizi kitakachosimama kwa ajili yako lazima. Na mimi nataka kuzungumza na wewe jioni ya leo, kizuizi kisikukalie chini, kisikukalishe chini. Narudia tena, kizuizi kisikukalishe chini mbele ya muujiza wako. Wasomaji wa Biblia wanaelewa habari za Daudi. Kama sikosei ni Samueli wa kwanza ile sura 30. Wakati ameenda kupigana, anarudi kwenye makazi waliopewa, anakuta familia, watu wote wake, vitu vyote vimetekwa, maadui wamebeba kila kitu. Mbaya zaidi, na mji wakauchoma moto. Shida yangu mimi haiko hapo na kumuuliza Daudi. Daudi akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia wafuate. Unajua Hata nafikiria kwamba Mungu akishasema, yani kwamba utakuta kuna tambarare. Si kweli. Mungu ndiyo kakupa, ndiyo utafanikiwa, utapata. Lakini sawa. Lakini kuna hatua ya kupima kile ambacho umeamini. Wakafika mahali kwenye kijito, askari wanafuata pamoja na Daudi, lakini walipokutana na kijito, kama sikose kinaitwa Koheleth, walipofika hapo, kwa taarifa yako, kuna askari waliishia hapo. Kizuizi cha kwanza wakaishia hapo, hawakufuata tena. Lakini kuna wale waliosema hapana, safari bado ipo, kila ambacho Mungu amesema lazima kitatimia. Pamoja na kijito sisi tutavuka. Hiki ni kizuizi, hakiwezi kutuzuia tusifike kwenye lile kusudi la Mungu aliye hai. Tatizo letu lazima liondoke, wake zetu lazima tuwapate, mali zetu lazima tuzipate, kile kilichonenwa lazima tukipate. Wakavuka wachache, wengine wakabaki, lakini Biblia inasema walipovuka mbele ya safari wakamkuta Misri, na huyo Misri akawaongoza sawa sawa mpaka kwenye lile kusudi la Mungu aliye hai, na wakafanikiwa, wakateka nyara, wakarudisha wake zao, wakarudisha mali zao, na hata wakapata yale ambayo yote ambayo ndugu wale wadui waliyabeba. Lakini hatua ya kwanza lazima waliluke kiunzi ili tatizo lako liweze kuondoka. Ndiyo umeamini, lakini kuna hatua lazima utaluka. Lazima vizuizi vitakapotokea uwe tayari kuvishinda, uwe tayari kuviruka, ili uweze kufika kwenye kushinda na kupokea muujiza wako na kupokea hakika kila ambacho unakitaka juu ya maisha yako. Sio tu kidogo wanakuzomea unakata tamaa, sio kidogo wanaongea unasema sawa. Nakwambia hivi, kila tatizo lilokuwa nalo lazima uwe na uhakika kama utaluka vikwazo vilivyosimama kwa ajili ya tatizo lako, uwe na uhakika lazima utakutana na muujiza wako. Analiluka kiunzi cha mume wake Elikana, unasema sawa, mimi ni sawa sawa na watoto 10, hiyo hainisaidii mimi. Mimi nataka mtoto. Kwa taarifa yako, tumbo langu nataka lizae, nimechoka kusemwa, nimechoka kusimangwa, nataka mtoto. Wewe ongea, lakini naamini ya kwamba huyo Mungu aliye hai atanitendea, atafanya. Tusisome haraka kwenye mambo Mungu alifanya, tusiangalie wenzetu walifanya nini mpaka wakafika kwenye kuondoa tatizo hilo. Tutakuwa tujawatendea haki kama tutasherehekea muujiza. Tusiangalie wenzetu walifanya nini mpaka wakaondoka kwenye shida, tutakuwa tujawatendea haki. Chukua hatua ya imani kukabiliana na tatizo. Akasema kaa kwenye njia. Biblia yake ikasema kushinda vizuizi. Tatu, kwenye kuchukua hatua ya imani kukabiliana na tatizo, usinyamaze kwa habari ya hilo tatizo. Usinyamaze kwa habari ya hiyo shida yako. Usikae kimya kwa ajili ya hilo tatizo ulilokuwa nalo. Kwa taarifa yako, kila tatizo kwenye maisha yako linasikia. Siko naelewa. Mstari wa 10, Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema. Yani mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Alipodumu kuomba. Ndio maana nikasema usinyamaze dhidi ya tatizo lako, lisijifanye limekuzoea. Maana yake usiponyamaza, maana yake ni kwamba unapiga kelele kwamba wewe tatizo usinizoee, upashi kukaa hapa, upashi kuendelea. Isaya sura ya 62, Mungu anawaambia Israeli, ule mstari wa 6, anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya. Naomba niusome Isaya 62 mstari wa 6. Anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana Msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya wala msimwache akae kimya. Wewe unafikiri Mungu hapa anataka nini? Nisemaga siku moja, wakati imani wakati mwingine inapimwa kwenye muda. Muda unaipima imani yako. Mazingira pia nayo uipima imani uliyokuwa nayo. Imani inapimwa kwenye mambo makuu mawili. Mazingira yanapokabiliana wewe, imani yako vipi? Muda pia nao upima imani za watu. Ni kweli umeokoka, lakini muda unaenda na unataka kuolewa. Je, moyoni mwako kunasemaje? Ukiona unasema atakayetokea yoyote mimi niko tayari, maana yake umefeli. Maana umefika hatua unamtaka yoyote atakayetokea, yoyote. Hapa hakuna imani tena. Yaani huwezi kusema unamsubiri yoyote ukasema una imani. Hiyo sio imani. Na ndugu yangu mmoja nilimwambia okoka, akasema hapana, mimi sitaki kuokoka. Dada mmoja hivi, ndugu yangu, siwezi kumsema jina lake. Ambaye mpe Yesu maisha yako. Akasema hapana. Yeye ananiita mimi shemeji. Ila shemeji kiukweli hapo umri wangu nilikofika, yoyote atakayekuja mimi niko tayari. Akaambia yoyote atakayekuja. Nikamshauri, nikamwambia sikiliza bwana, wewe ndio mtoto wa kwenye familia wa kwanza, mpe Yesu maisha yako, tatizo hili liweze kuondoka kwenye familia yenu pamoja na kwako pia. Akakataa, akasema mimi sasa hivi yoyote atakayekuja. Na kweli akaja yoyote, famasiala ni shetani naye muuni. Aliyekuja alichokifanya shetani anajua. Kamjaza mimba, asema mimi nataka kuzaa. Alafu bahati mbaya mtoto aliyemzaa, sitaki nizungumze haya. Akaja wa pili naye kamwachia mtoto, kamwachia mimba. Tunavyoongea mpaka sasa hivi hata kuolewa hajaolewa. Lakini mbaya zaidi, cheni imeendelea. Mdogo wake naye ana wawili, mdogo wake watatu ana mmoja sasa hivi. Mimi nilimwambia kwa sababu nilijua kuna tatizo, na hilo tatizo lazima lishughulikiwe katika roho, liweze kuondoka kwenye familia na kwenye maisha yake. Imani, muda, pima kwenye muda kwamba vipi unawaza nini leo? Miaka 30 bado naamini, bado naamini. Kama ni binti huko hapa, bado unayo imani kweli? Uko sawa sawa na Yesu wako sawa sawa? Binti mmoja akaondoka kanisani, alivyorudi akaniambia, mchungaji, mimi nilikuwa nimerudi kwa sababu nilikuwa familia kila siku wananiambia uolewe, mbona uolewi, mbona uzai? Kwa hiyo ndio maana nikaa nimeondoka. Sasa swali langu mimi nikamuuliza, sasa nimerudi. Nikamwambia umerudi na mume? Akasema hapana. Kaambia sasa kwanza umejicheleweshea muujiza wako.
Kwa sababu uliwasikiliza wanachokisema, lakini hata walivyozungumza kukutoa ndani ya Kristo Yesu wakakupeleka duniani, hakuna ulichokipata. Sasa mwenzangu, umejipangaje ulivyorudi kwa Yesu na mume hujapata na unataka kuendelea safari ya wokovu? Umejipangaje na Yesu wako? Muda. Anasema msinyamaze kimya, wala msimwache awe kimya mpaka atakapoifanya imara Yerusalemu ipate sifa duniani. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, shida yako inataka usinyamaze, hata kama imechukua miaka 2, hata kama imechukua miaka 5, usiliweke kapuni hilo tatizo. Si kama kuna mtu ananielewa vizuri hapa. Naongea na mtu jioni ya leo. Hata kama shida yako ina miaka 10, hata kama ina miaka 7, shida yako usiweke kapuni. Hakikisha unapiga kelele wala usinyamaze. Ikiitwa leo, mwambie Bwana, tatizo hili lazima liondoke. Kesho mwambie Bwana, napiga kelele kwa ajili ya tatizo hili. Kesho kutwa napiga kelele kwa ajili ya shida hii. Unataka mpaka liondoke, mpaka liondoke, likuachie juu ya maisha yako. Hata Bartimayo, Biblia inasema alipiga kelele, akapaza sauti mbele za Yesu Kristo, akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Maana akakuacha pamoja na vizuizi, pamoja na mambo yajitokeza na kumkatia tamaa, lakini alipiga kelele, alimwita Yesu, alimwita Yesu. Na mimi nasema na mtu jioni ya leo, tatizo lako lazima uhakikishe, ili kuthibitisha imani yako dhidi ya tatizo lako, lazima usinyamaze. Hakikisha kila itwapo leo unalipeleka mbele za Mungu aliye hai. Lazima usinyamaze. Hiyo ni ishara kwamba bado unamwamini Mungu aliye hai. Hajafanya leo, atafanya kesho. Hajafanya jana, atafanya leo. Hajafanya mwaka huu, atafanya mwaka kesho. Lazima hiyo ndio imani iliyo thabiti kwa Mungu aliye hai, na ndiyo njia ya wewe kushinda kila vikwazo. Maana yake ni kwamba unataka mpaka afya yako iwe sawasawa, unataka biashara yako iwe sawasawa, hata kama inalegalega, hata kama inayumbayumba, lakini we unapiga kelele. Hata kama huduma yako ina shida shida, lakini unasema hapana, nitapiga kelele mpaka ifanyike imara. Haleluya, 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 haleluya. Hao ndio watu wasionyamazishwa na tatizo. Mwambie jirani yako, tatizo lisikunyamazishe mbele za Mungu. Amesikia? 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 Mwambie tena, tatizo lisikunyamazishe kimya mbele za Mungu. Mwambie kwa kuwa unayo imani, piga kelele, usinyamaze mpaka nuru imetokea, mpaka kumepambazuka. Mwambie usinyamaze kimya. Haleluya, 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 haleluya. Na leo tunakwenda kupiga kelele mbele za Mungu. Haleluya. Naongea na mtu jioni ya leo, na leo tena Tunakwenda, mimi sijui ni nani, lakini najua yuko mtu mahali hapa unahangaika, unateseka, ukiliona tatizo ni la kwako. Jioni ya leo tunakwenda kupiga kelele mbele za Mungu wetu aliye hai. Uwe na uhakika, yawezekana ni leo Bwana akafanya kwa ajili yako. Yawezekana Mungu leo ndiyo siku yako aliyoiweka ili Bwana afanye kwa ajili yako siku ya leo. Ila usinyamaze kimya. Haleluya. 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 Ya mwisho, mambo ya muhimu kujua ili kuondoka kwenye tatizo. Tambua katika imani uliyokuwa nayo, Mungu ana uwezo wa kutumia hata hao wanaokupinga ili kuondoa tatizo lako. Naomba kitu kimoja leo. Yoyote anayekupinga kwenye hali uliyokuwa nayo, usimhesabu kuwa adui yako. Si kama umesikia. Yoyote ambaye unaelewa, yawezekana unafahamu, anakupinga juu ya tatizo lako ulilokuwa nalo, au yupo kinyume na hana msaada wote juu ya tatizo lako, naomba kuanzia leo usimhesabu kuwa adui yako. Ukimhesabu kuwa adui yako umekosea. Umekosea mahesabu. Kuna watu walimfuata Ayubu, Elifazi, watu watatu, sio? Waliongea maneno magumu sana. Hatuoni Ayubu mahali alikowachukia wale ndugu. Kisoma Biblia vizuri. Yoyote anayekupinga au aonyeshi msaada kwenye hali uliyokuwa nayo, hakikisha usimfanye adui kwenye maisha yako. Yawezekana Mungu kwa mamlaka yake akamtumia huyo huyo kuondoa tatizo lako. Sio, naelewa. Naomba nikusomee mstari huu, kisa cha Bartimayo, uone Yesu alichokifanya kwa hao waliokuwa wanamkataa au wanamkataza Bartimayo asipige kelele. Marko sura ya 10, nisome ule mstari wa 49. Malizie. Marko sura ya 10 ule mstari wa 49. Anasema hivi: Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo. Hao walikuwa wanamkatisha tamaa. Jipe moyo, inuka, anakuita. Kwa hii lugha ya Kiswahili unaweza usipate kitu. Anaposema Yesu akasimama akasema, kwenye lugha ya Kiingereza anasema aliwaamuru. Hilo neno liliona kwamba mbele anasema jipe moyo ni baada ya shuruti. Baada ya Yesu kuwaamuru. Maana si kwamba walikuwa wako tayari Bartimayo akutane na Yesu, hawakuwa tayari. Yesu akasikia sauti ya Bartimayo. Yesu akasikia asiyenyamaza. Haleluya. Yesu akasikia huyu ambaye hawezi kunyamaza. Yesu akasimama. Mwambie jirani yako, kuna wakati Yesu atasimama kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Yesu akasimama. Kwa nini? Alisikia mtu asiyenyamaza. Alisikia mtu anayepiga kelele. Alisikia mtu ambaye hayuko tayari kumuona Yesu anapita Bila kukutana na shida yake. Alisikia sauti yenye mzigo, alisikia mtu ambaye amemaanisha ajihesabie haki, amegundua tatizo lake, yuko tayari kuondoka kwenye tatizo lake. Yesu akasikia. Biblia inasema huyu Mnazareti akasimama. Aliposimama sasa akawashughulikia wale wasiotaka Bartimayo akutane na Yesu, akawashughulikia. Biblia inasema akawaamuru. Nikajiuliza swali niliposoma hapo, kwani Yesu alikuwa anashindwa kumwambia wewe Bartimayo sogea? Nilipokuwa nasoma hapo nikajiuliza hiyo swali, kwa sababu Yesu amesikia na Bartimayo yuko kando kando ya njia, maana walikuwa na mkinga wanamzuia. Hawataki Bartimayo asogee, lakini kelele inasikika, kilio kinasikika. Yesu akasikia. Sasa wakati huu hakuambia mwiteni, akasema akawaamuru mleteni. Sasa mtaki, mnataka huyu mtu mleteni hapa. Nao akajipendekeza, jitie moyo, Yesu anakuita. Mungu atakusaidia, jitie moyo. Nijitie moyo wakati nyinyi mlikuwa mnaniambia nisiende, nisipige kelele, na mnaniambia nijitie moyo. Haleluya. Asante kama umeelewa nilivyopata ufunuo hapo, nilivyomuelewa. Hey, wale ambao walikuwa wanagoma, wanamwambia kuna wewe, kaa huko, wamemzingira, leo ndo wakukwambia wewe jitie moyo. Yaani leo ndo siku yako leo, ndio maana yake, leo ndo siku yako leo. Lakini ni kwa nini wameisikia sauti yenye mamlaka ya Kristo Yesu wakaitii? Akawaambia sawa, mnazuia huyo mtu, hamtaki akaribie akutane na mimi, lakini mimi nimefika. Nikasimama. Yesu Kristo akasimama akasema, sasa kama hamtaki leo lazima mtataka, hata kama mnagoma, lakini kwa taarifa yako lazima lifanyike. Akawaamuru, mwiteni, mleteni. Haleluya. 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 Nikaamini neno moja tu Bwana. Nikasema Yesu akisimama kwa ajili yako, hata kama wataki, hata kama wanagoma, Yesu anaweza kuwaamuru, hata kama wanakubania, hata kama wanakuzuilia, hata kama wanakugomea, lakini ikitoka sauti ya mamlaka, hata kwa ndoto, hata kwa macho, wataitii hiyo sauti, watafanya, kwa sababu aliyeamuru utendewe ni huyu Yesu Kristo aliye hai. Na mimi naongea na mtu jioni ya leo, hutaki kunyamaza, hutaki kukaa kimya. Kuna wakati Yesu Kristo aliye hai atasimama kwa ajili yako, atainuka kwa ajili yako, hata kama wanakataa, hata kama maadui zako wanagoma, lakini sauti yake ina mamlaka juu yao. Hawatabisha, hawatagoma, wataleta kwa ajili yako, watafanya kwa ajili yako, lakini kwa sababu ni mamlaka ya Mungu aliye hai imetamka kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Umeita, umeamini, umeshinda vizuizi. Jamaa kama angejifungia ndani akasema basi nyinyi ni wenyewe endeleeni bana, mimi mambo yenu haya mimi siyawezi. Lakini jamaa karuka viunzi. Biblia inasema akaliposikia Yesu ile furaha ya kwamba Yesu anakuita, akatupa vazi lake kule, kasema mavazi yenu chukueni, na mtaka Yesu Kristo aliye hai anivike vazi lingine, vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi lenye amani juu ya maisha yangu. Akamtukuza Yesu Kristo aliye hai. Jioni ya leo nina uhakika na mtu jioni ya leo ya kwamba Mungu aliye hai anakwenda kuondoa tatizo lako, unakwenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu wetu aliye hai. Tusimame.